Kila mamlaka ya kimwili unayoiona duniani, nyuma yake iko mamlaka ya kiroho iliyoiweka. Every secular authority on the galaxy earth, existing on the galaxy earth, they must be spiritual entity enthroned it. Kila mamlaka ya kimwili ama ya kampuni ama ya taasisi ama ya chama ama ya serikali duniani lazima iwepo mamlaka ya kiroho iliyoiweka. Mamlaka ya kiroho iliyoiweka ikianguka, mamlaka ya kimwili nayo inaanguka. Unabaki muda tu wa kuhesabu masaa. So duniani ziko mamlaka za kishetani ambazo zimewekwa. Kupe mfano mzuri. Wakati wa vita vya pili vya dunia, unafahamu vizuri wale mnaosoma historia. Vita vya pili vya dunia vilisababishwa na mtu anayetoka nchi ya Austria. Wakati ule ilikuwa inaitwa Austrian Hungary Empire, ambayo basically ni nchi ya Austria. Huyu mtu akatoka Austria akahamia Ujerumani. Alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Alifanya mitihani mingi shuleni, hakuwa mzuri sana, akafeli feli. Usimwone mtu akafeli ukamdharau. Amefeli feli kwenye mtihani, kilaza kabisa. Akaanza kuomba asome kwenye vyuo mbalimbali, wanamkataa kwa sababu ya alivyokuwa amefeli. Na bahati mbaya vyuo alivyokuwa anakwenda kuomba asome vilikuwa ni vyuo ambavyo viongozi wake ni Wayahudi. Unajua Wayahudi kwenye mambo ya banking, mambo ya academics kule Ulaya waliyakazania sana baada ya kuwa wamesambazwa ulimwenguni kote. Kwa kila anakwenda anakuta mkuu wa chuo au principal wa college ni Myahudi, wanamkataa, bwana wewe umefeli sana. Failure. Akaamua kuhama sasa kutoka Austria kuhamia Ujerumani. Sasa kwa nini mtu ahame Austria na ahamie Ujerumani na akubalike? Austria ni nchi ambayo mji mkuu wake kule Vienna, ambao wanaongea Kijerumani. Na huku Ujerumani, Berlin, na kwenyewe wanaongea Ujerumani, Kijerumani. Kwa ni familia moja tu wale. Na ndio maana hata Switzerland kipande kimoja cha Waswisi wanaongea Kijerumani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mtu kutoka mkoa wa Simiyu kwenda mkoa wa Geita, au mtu kutoka mkoa wa Mwanza kwenda mkoa wa Shinyanga, ni wale wale. Kwa hiyo na yeye akatoka Austria akasake maisha Hungary, akasake maisha Ujerumani. Ila ni kilaza. Pofika Ujerumani akajiunga na vyama vya wafanyakazi, akawa mtetezi wa vyama vya wafanyakazi nini nini, huyo huko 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 huko. Tokea vita vya kwanza vya dunia yuko mla, akajiunga na jeshi, akaenda kupigana vita vya kwanza vya dunia. Akawa ni mtu akiongea watu wanavuviwa, akizungumza watu wanaamka wote. Yaani akizungumza mnajua yeye kazungumza mtu hapa. Baadaye akaingia kwenye siasa, akagombea, akashinda. Kwanza akataka kupindua nchi, akakamatwa, akawekwa jela. Msikilize vizuri. Akawekwa jela, akafungwa kifungo ambacho kifungo hicho kinaonekana ni kama cha maisha hivi. Akiwa Ujerumani akafungwa, hajawa mwanasiasa. Alipofungwa jela, akiwa jela akasema kwamba ukitaka kuipindua dunia yote uitawale ni rahisi sana, ila mimi imeshindikana kwa sababu nimewekwa wapi? Jela. Sasa akaanza kuandika kitabu kwamba mtu yoyote ambaye unataka kuitawala dunia yote, kanuni za kufuata ni hizi hapa, akiwa jela. Kinaitwa The Manifesto of Adolf Hitler. Akaanza kuandika, kwanza ukitaka kutawala dunia yote, kwanza ya kwanza nchi ambayo ipige kivita, ipige Poland. Kimeweza kuipiga Poland, piga nchi fulani, Piga nchi fulani, piga nchi fulani, piga nchi fulani, piga nchi fulani. Anaelezea piga nchi fulani. Kitabu chake kikatoka. Watu wakawa wanakisoma, lakini wanaona haya mambo hayawezekani haya. Ikatokea la kutokea, yeye akasamehewa, akatoka jela. Ndiye akagombea sasa uongozi, akawa chancellor. Akaanza kujenga jeshi, kujenga jeshi. Baada ya muda wakaona amepiga Poland sawa sawa na kitabu chake. Watu akaanza na kupiga nao, akapiga na anafuata tu vile vile kitabu chake, wakasema tayari. Na ndiyo maana kilichomfanya ashindwe, dunia nzima ilimzunguka kushindana yeye, kwa sababu anajua si anafuata kitabu chake cha kutawala dunia yote. Hata sisi ambapo hajafika kwetu atafika tu. Alipopiga piga kapiga, alikuwa anachakaza nchi, anaipiga nchi nyingine siku moja, nchi haipo, anahamia nchi nyingine. Piga huku Ubelgiji na wengine na Wafaransa wale, piga. Akaona sasa anayesumbua sana ni mfate Mrusi. Unaelewa eh? Akaanza kwenda wapi? Urusi. Alipokuwa anakwenda Urusi, wale wengine wote wakasema akimmaliza Mrusi atakuja Marekani. Marekani kaja mle ndani, Uingereza, akina nani, wengine wanampiga huku, wengine wanampiga huku, wakaja wakamzunguka. Wakampiga mpaka wakamshinda. Imagine Marekani anampiga Mjerumani, Urusi anampiga Mjerumani. Lakini Mjerumani huyu Hitler amekaribia kabisa Moscow, amekaribia kukamata mji mkuu. Mpaka kipindi kile rais wa nchi na wengine wameingia kwenye subway wamejificha, amekaribia kukamata kabisa pale. Ukafika wakati wa baridi. Kule Moscow kuna baridi ya kufa mtu. Ukitoa nje pua inakauka. Ukafika wakati wa baridi, na hawa wametokea Ujerumani, wana baridi ndio, lakini sio kama Moscow. Askari ameshika hivi bunduki wakati wa baridi anakauka. Sasa wale Warusi wenyewe walishazoea baridi. Wakati Wajerumani wanakauka na baridi vitani, Warusi wanakimbia kifua wazi, wanakimbiza Wajerumani, wanakuta Mjerumani amekauka. Kwa hiyo hali ya hewa pia ilichangia, ambayo hali ya hewa ni nini? Mungu. Umenielewa eh? Kwa hiyo wakawasukuma sukuma sukuma sukuma. Marekani akaingilia kumsaidia nani? Mrusi. Marekani akawa anawaza Mrusi akifanikiwa kumshinda Mjerumani peke yake, maana yake Mrusi ndiye atakuwa superpower wa dunia. Kwa Marekani kujifanya fanya kule na yeye anapiga piga huku. Alipomaliza kumshinda tu Mjerumani, akamwambia wewe Urusi hatukutaki na mimi niko huku. Lengo langu kwa nini nakwambia yote haya? Ikaanzia kwenye nchi hiyo ya Austria. Vita ya kwanza ya dunia pia ilianzia Austria. Mnafahamu historia, waziri mkuu aliuawa. Tena waliokuwa wanamuua wameambiwa wakamtafute mahali, wanakwenda kumtafuta, wanamtafuta, wanamtafuta. Wakiwa wanakwenda kumtafuta Chalinze, wakasema tupite hapa kwenye supermarket tununue vifaa. Walipokuwa wananunua wakasema, huyu hapa waziri mkuu naye amekuja kununua hapa. Wakamuua pale pale. Ikaleta vita ya kwanza ya dunia kutokana na Austria. Vita ya pili ya dunia pia Austria. Ina maana nchi huwa zina maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Na nielewa? There is no country which is meaningless in the spiritual realm. Kila nchi ina maana yake. Kwa hiyo Mungu kwa kawaida anapotaka kumuinua mtu, iko nchi anayoweza akaitumia. Anaweza asiitumie nchi yote, akamtumia raia wa kutoka nchi ile kukuvusha mahali. It is not all about a personality. It is all about maisha ya kiroho. Kwa hiyo, na ndiyo maana watu wasio na miili ili wafanye kazi lazima waingie ndani ya mwili, wazungumze kupitia mwili au mdomo wa mtu, ili watu wafikiri anayewasemesha ni Askofu nani? Gwajima au Askofu Baraka. Lakini kumbe hakuwa Askofu Baraka, ni Mungu asiye na mwili Aliamua kutumia mwili wa dada fulani. I am simply using human language to bring understandability. Natumia lugha ya kibinadamu kabla sijafungua neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu ukamdhalau kwa namna alivyo, labda hajavaa vizuri, hajasoma sana. Mimi ninakuonyesha kwamba pamoja na kwamba wewe huna degree, do not be intimidated. Your tomorrow is not postponed, is not changed, is not edited because you lack a degree. Kesho yako haijageuzwa, haijaeditiwa, haijaahirishwa kwa sababu huna degree. Na sisi wenye degree kesho yetu haijawa kubwa sana kwa sababu ya degree zetu. Kuna kitu zaidi ya degree kinachoweza kumuinua mtu.